Imani inayoongea, the same faith. Imani inayoongea. Kuna imani hiyo inaongea. There is a same faith.
Kuna imani ambayo inaongea.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. So I was trying to teach myself kwa Kiswahili hii na kusema same faith. Kwa hiyo niko sawa. Imani hiyo inaongea. There is same faith.
Kuna imani inayoongea.
That's why the Bible says, let the redeemed of the Lord say so. Ndivyo Biblia inasema, waache hao wameokoka waseme hivyo. Waliokokolewa, yes, waseme hivyo. If you are saved, say so.
Kama umeokolewa unatakiwa kusema hivyo.
Hallelujah. Tell your neighbor, if you are saved, say so.
Mwambie jirani yako kama umeokolewa ongea hivyo.
Hallelujah. So tuongee pamoja. Nikisema tuongee, tuongee. Sawa? Hallelujah. Kuna imani inayoongea.
There is same faith.
There is same faith. When Daddy told me to speak,
Baba alivyoniambia niongee,
oh, I need to tell you this because I'm not in the season where I want to speak every time. So unaona nataka nikae. Eh? I'm not in a season where I want to speak. That season will come. This time it's when Daddy just tells me speak, then I speak. So usichukulie rahisi ukiniona nikisimama useme na huyu acha huyu na huyu nataka aongee. Mimi nikiongea ni Mungu anataka niongee. Kwa ajili mimi peke yangu muda huu nataka nasikia tu baba anaongea. Haleluya. Kwa hiyo nataka nilete neno ya maana, neno ya kusaidia. Neno hiyo ilinisaidia mimi. Siongee tu kwa kuongea. Nataka niongee hicho kimewahi kunisaidia maisha yangu, kwa Ukristo wangu kimenisaidia, hicho naleta. Haleluya. Haleluya. I speak this time, I speak that which has helped me, that which I have tested, that which I have proven. That's what I bring.
kwa wakati huu naongea kile kitu ambacho kitakusaidia, pia nimekitesti.
So when Daddy said you come and speak on Sunday, there's something I said. We were praying together for the young man.
Pastor alivyoniambia kwamba nije niongee Jumapili,
We were praying for a young man on Friday.
tulikuwa tukimwombea kijana mdogo
And I spoke by the Holy Spirit.
na nikaongea kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
I said, you are healed because you were healed.
Nikasema umepona kwa sababu uliponywa.
You are blessed because he blessed you.
Umebarikiwa kwa sababu ashakubariki.
You are lifted because he lifted you.
Umeinuliwa kwa sababu ashakuinua.
Then, after that prayer, the man of God said, I want you to come and speak on Sunday and speak this.
Pastor, baada ya kumwombea hivyo, pastor alisema nataka uongee kitu kama hiki Jumapili.
So I was telling my wife, Pastor has told me to speak again.
Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, pastor ametaka niongee tena.
What should I speak?
Nini ambacho nitaongea?
And I told her, you've been studying a lot these days. You've been studying the Word of God a lot these days.
Na nikamwambia
Unakuwa unasoma sana Biblia siku hizi. Ukimkosa, mnasema sebia hapo kama kule mnakaa sitting room. Sebea sebuleni. Ukimkosa sebuleni, unamkuta chumbani anasoma Biblia. Nasema kwa hiyo Mungu anasemaje? Ni nini unafundishwa mara hii? Ndipo ameniambia nilikuwa nasoma imani iliyoongea. Nasema iliyoongea. Nasema basi Niko na neno ya kusema. Hiyo hiyo ilikuwa nayo ndiyo na mimi nitaenda nifundishe. You know what God has been teaching her, she's struggled with that for a long time.
Unajua kitu ambacho Mungu alikuwa anamfundisha alikaa nacho kwa muda mrefu.
Anamfundisha mke wangu. She has struggled this, she has believed many things in the Bible, but this area where God is teaching her, she has struggled
Alikuwa anaamini sana yale mambo ambayo yako kwenye Biblia, lakini kwa hili hapa ali struggle
to say what God says.
kusema ambacho Mungu anasema.
Ilikuwa sio ya mke wangu hiyo. When my wife is sick, atakwambia nimeumwa. Na hapo tulikuwa tunasemaje? Tunagongana sana kwa ajili mimi sitaki aseme hivyo, nataka aseme nimepona. Yesu ameshaniponya. Sasa yeye nikimwambia hivyo anasema basi jamani, mtu akiumwa asemeje? Sasa anasema hivyo hivyo anasikia. Basi ni nani nitamwambia nimeumwa? Asikwambie wewe. Nakwambia wewe nimeumwa. Nasema na mimi nakwambia Yesu ameshakuponya, inakuwa ni Hello. So I realize God is taking her to that level where she begins to say what the Bible says, not to say what her body is saying. Ongea binti wangu. God is taking to a level where she needs to say what God says, not what her body is saying.
Mungu amemchukua mpaka kumpeleka kwenye level ambayo anasema kile ambacho Mungu anasema na hasemi kile ambacho mwili unazungumza.
That's why for me, over years, when she's sick, I buy her medicine. I don't pray for her because I'm wasting my time. I don't pray for her. I pray for my children, they get healed. I pray for her, she gets more sick. So I just give her medicine.
Ndio maana mimi naamua tu kumnunulia dawa kwa sababu nakuwa nafanya kitu ambacho ni nothing. Na
Subiri, subiri. Anasema ni kuanzia sasa nimeamua kutokumwombea kwa sababu nikimwombea naona ndo anazidi kuumwa. Sasa nimeamua kumnunulia tu madawa, ila watoto wangu mbona nawaombea wanapona, ila yeye nitamrundikia madawa hadi amkomeshe.
Hello, amen. Thank you. She knows. My children, even if he was very sick, because they have the kind of faith, the same faith, which my wife didn't have. That's why I'm speaking a message, because God is teaching her now.
Anasema sasa hivi nafundisha hilo ili nafundisha kwa sababu sasa hivi ndo amekazana sasa, anasoma katika hili somo ambalo nalifundisha, na Mungu yuko kumfundisha kwenye hili somo.
Yes. Yes.
Na mimi hapa Ephraim ameniambia sasa hivi, ananiambia haya mafundisho unayofundisha sasa hivi, yani ndo nimenyoka nayo nikiwa chumbani na nikiwa sebuleni.
Yes. Ndipo she is meditating. Because you see, watu wanapokea, wanapona, they get the blessing according to their faith.
watu wanapokea baraka kulingana na imani yao.
Hallelujah. Tell your neighbor, according to your faith you receive.
Mwambie jirani yako kulingana na imani yako ndo utakavyopokea.
Nimeambia majusi sema nakula kuwa watu wanaongea ni sisi Waswahili. Kwa hiyo tusionekane kama Wazambia, tuongee. Waambie tena.
Mwambie jirani yako kulingana na imani yako ndivyo utakavyopokea.
Hapo tena. Haleluya. Jamani, tufurahie kuwa Waswahili. Sisi watu wa kuongea. Mswahili hata hapa boda wanataka uone utofauti wao. Ukienda hapa boda hapa wanafanya kazi, Wazambia watakuwa kama wanaongea siri. Mswahili ana siri. Na kama anaongea hata kibiashara, sema nilienda, kule nilienda nilifanya biashara ilikuwa vizuri. Kama kuna ugomvi, ndivyo tulivyo, ndivyo Mungu ametupanga. Hata kanisani tuwe hivyo. Tukiwa tunaongea, na pia mhubiri akiwa anaongea, mkiongea naye anasikia vizuri na anointing tunasemaje? Na upako inaonekana inazidi.
Hallelujah. So when my wife comes from travel, especially when she was coming from selling fish, I mean buying fish to sell,
Mke wangu alivyorudi kutoka katika safari, especially alivyokuwa kwenye kuuza na kununua samaki,
and she knows she was bitten by mosquitoes.
na alikuwa ameumwa na mbu,
Akijua ya kwamba ameumwa na mbu anapotoka safarini.
Akirudi nyumbani, the news she will tell me,
akirudi nyumbani, habari anayoniambia
she will say there were a lot of mosquitoes
anasema kulikuwa na mbu wengi
and they beat me a lot.
na walining'ata sana.
I know I have malaria.
Najua na ninayo malaria.
Bila malaria, anajua yuko na malaria, anaongea tu, ana uhuru wa kuongea hivyo hivyo. Na kweli kama vile hivyo aliongea, malaria inatukuta jamani, kama vilivyo aliongea. Verse 23.
Marko 11 mstari wa 23.
Mark 11 verse 23.
Marko 11 mstari wa 23.
Let's read this. Jamani, kwa hii ndoa mimi nimesumbuka sana. Kwa hii miaka kama 29. Jamani, kumekuwa kazi. Sio kazi ndogo, kazi kubwa sana. Mark 11
Marko 11 mstari wa 23.
verse 23.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
For assuredly I say to you, soma binti wangu,
Amini nawaambia,
whoever says to this mountain,
yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka
be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart,
na ukatupwe baharini, asione shaka moyoni mwake, lakini aamini
but believes that those things he says will come to pass, he will have whatever he says.
kwamba aliyosema yametokea, na atakuwa nayo yote aliyosema.
Oga
Hallelujah.
Amen.
Let's say he will have whatever he says.
Atakuwa nayo yote aliyosema.
takuwa nayo yote aliyosema.
Useme hivyo, binti anasema, waambie tena.
Atakuwa nayo yote aliyosema.
Na huku yote yote, hela, afya,
Yote
utajiri, umaskini, yote, kuumwa. Tunasema atakuwa nayo yoyote aliyosema.
aliyosema.
He shall have whatever he says.
Atakuwa nayo yote aliyosema.
Yote iwe nzuri au mbaya, atakuwa nayo yoyote aliyosema. Mke wangu alikuwa anasema napata homa na homa inamfuata. Sasa jana hii aliongea vizuri. Hapa alisema kingine kizuri, si yoyote iliyosema hiyo umesema. Hapa alisema nyumbani kwangu alifurahi sana, alinunua mchele mwingi na viazi. Ndipo alisema majuzi, sema mimi nyumbani yangu siwezi kukosa mchele, siwezi kukosa viazi. Alisema vizuri, siwezi kukosa. Na pia Ijumaa pale tulikuwa tunakuja huku, alikula ya mwisho mchele na viazi vya mwisho. Ndipo alikuwa anaongea kwenye gari, nataka tule wali na viazi jioni. Sasa nyumbani tulikula vya mwisho.
Mungu alimsikia, alisimamia ile neno na kuona akienda nyumbani asikose. Tulikuwa ibadani Ijumaa. Baba wetu si ni baba wa upendo. Alimuona tu, alimupa zawadi ya mkono. Na mimi baba alinipa. Ndipo alisema, simeonekana hela ya mchele hapa na ya viazi. Na mimi nilichangia, alinunua viazi na mchele. Utapata chochote unasema. Haleluya. Ukisema mbaya tutakufuata. Ukisema mimi maskini utakuwa maskini. Ukisema mimi tajiri utakuwa tajiri. Ukisema mimi naolewa mwaka huyu utaolewa mwaka huyu. Haleluya.
Haleluya.
Jesus said, if you say to this mountain,
Yesu akasema ukiwaambia mlima.
Yesu alisema,
be removed and be thrown into the sea,
ng'oka na ukatupwe baharini.
and you don't doubt,
Usione shaka.
you don't doubt.
Usione shaka.
In the same way my wife never doubted that she was malaria, that same measure of faith, she used to say, I'll never lack rice and potatoes in my kitchen.
Na kwa imani hiyo hiyo mke wangu alivyosema, sitaweza kukosa mchele na viazi jikoni mwangu, ilitokea hivyo.
Hallelujah. Tell your neighbor, uko na imani.
Mwambie jirani yako una imani.
Una imani, au itumie tu vizuri. Ongeeni kama Waswahili, sisi wa Bongo, sisi wa Tanzania tunaongea. Mwambie uko na imani.
Uko na imani?
Shida au itumie tu vizuri.
Shida au itumie tu vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Every one of us has a measure of faith.
Kila mmoja wetu ana imani,
But it is the way we apply that faith,
lakini ni namna unavyoitumia.
whether positively or negatively.
Inawezekana unaitumia hasi au kwa chanya.
You need to use your faith based on the scriptures, on the word of God. Unatakiwa utumie imani yako kulingana na neno. Hallelujah. Thank you, Reverend Leah. Kulingana na neno. Kwa ajili it is impossible for God to lie.
Ni ngumu kwa Mungu kudanganya.
Hallelujah. The father of faith, Abraham, used not the asking faith that we are used to. He used the same faith. Baba wetu, yes.
Baba wa imani Ibrahim hakutumia imani ambayo ilikuwa ni ya peke yake, lakini anatumia imani ambayo mpaka leo ipo kwetu.
Yes. Most Christians use what we call asking faith.
Wakristo wengi wanatumia imani ambayo tunaweza tukaiita imani ya maombi.
Ya maombi, kama vile baba alikuwa akitufundisha ya kuomba. Hata hapa tunaomba tu kama watu wa dini. Hatuombe tunakutegemea, tunapokea. Kwa ajili ukiwa unaomba, unaomba Mungu, unasema Mungu nipe kazi. Ukitoka kule kwenye maombi, unatakiwa utangaze, useme tayari Mungu amenipa kazi. Haleluya. Ukitoka kuomba Mungu nipe mtaji, ongeza mtaji. Ukienda sokoni kule dukani yako, inatakiwa anze kutangaza, useme tayari mtaji wangu umepanda, Mungu ameongeza. Haleluya. Let the redeemed of the Lord say so. Acha basi au waumini waseme hivyo. Say what you believe. You need to say what you believe in your heart.
Unatakiwa kusema kile ambacho unaamini ndani ya moyo wako.
If you believe you are a child of God,
Kama unaamini wewe ni mwana wa Mungu, unatakiwa kusema pia kwamba ni mwana wa Mungu.
you need to say so. Baba na ushuhuda kama vile umesema, na Mungu ni baba. Si haiwezekani tu tunambembeleza baba nipe, baba nipe, baba nipe, baba. Mimi mke wangu alicheka na kucheka kwa ajili watoto wangu wako kule Lusaka. Mmoja wao wa kwanza huyo anafanya kazi. Sasa Ako na wadogo wake. So na inatakiwa na mimi nichangie. Si anatunza wadogo wake. Akiwa peke yake mshahara wako unaweza kumu. Sasa so nachangia. So Jumamosi kama saa 10 hivi alinipigia simu akasema, baba, nataka tuende kanisani kesho. Sasa hatuna nauli. Sema tu acha tu nimwambie baba, sema hatuna nauli. Basi imeisha bila kubembeleza. Nimemwambia haya, acha tuangalie kabla tujalala hapa, nitaongea na mama wakwe, tafadhali atakuwa na kidogo tumitumie. Ni baba. Basi alikuwa tu anasubiri. Kabla hajalala nilimwambia mama wao, sema huku kuna nataka hela ya nauli. Hauna kitu, asema sasa kitu kipo sasa ni kidogo, sasa acha tu watume hiyo. Tunatumia. Mungu ni baba na nyingi ameshafanya kabisa. Tayari tunataka tu tupokee kama baba anatufundisha. Uponyaji tayari ameshatuponya. Ukisikia maumizi useme tu nimeponywa kwa ajili kwa Kiswahili I am healed because I was healed.
Nimepona kwa sababu niliponywa.
Hallelujah. Listen, like when you are sick, there are three voices that speak.
Kia kama unaumwa kuna sauti nne zinakuwa zinasikika.
Three.
Sauti tatu.
Hallelujah. Kwanza ni sauti ya mwili. The symptoms. The body will speak.
Mwili unaongea kwa dalili.
When you feel sick, the body will speak.
Unavyojisikia kuumwa, mwili unaongea.
To speak, the head is paining.
Kuongea kwamba kichwa kinauma.
Tumbo naumwa, nasikia homa. The body is speaking. Let the body speak.
Mwili unaongea, acha mwili uongee.
Then God also has already spoken.
Pia Mungu alishaongea, naye Mungu anakuwa alishaongea.
Hallelujah. While the body is saying, I'm sick, God is saying, by his stripes you were healed.
Mwili unaposema naumwa, lakini Mungu anasema kwa mateso yake umepona.
Kuna watu wawili wanaongea hapa, sijui utamkubali nani? Mwili unaongea na Baba mbinguni, Mungu anaongea, utamkubali nani? Niambie, mwili anasema mimi nakisikia hivi, nimeumwa. Mungu anasema mimi nimeamua, tayari umeshapona. Ni wewe tu kuchagua. Haleluya. Ukichagua mwili unaongea, ongea nimeumwa. Ukichagua hivyo Mungu ameongea, ongea nimeshapona tayari.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maisha yanaongea wewe maskini. Mungu anaongea kwa ajili yako. Kristo alikuwa maskini uwe tajiri. Maisha yanaongea kweli, vitu viko havijakaa sawa sawa. Hauna chakula. Nguo zenyewe sio sahihi sahihi. Na Mungu anasema wewe tajiri. Wanaongea wawili, maisha yanaongea na Mungu anaongea. Hao watu wanafanikiwa kwa Mungu kwa imani ni hao wanaongea hivyo, Mungu anaongea. That's what we say, same faith. These are the people who are experiencing the miracles and signs and wonders of God because they're speaking the same language with God. They do not speak the language of the world. They do not speak the language of circumstances. They do not speak the language of the body. Because
Ni uongo.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu awe mkweli. That's the same faith.
Hiyo ni imani inayoongea.
This is the faith that Father Abraham had.
Ni imani ambayo alikuwa nayo baba wa imani Abraham.
When God told him, I will make you father of many nations,
Ndiyo maana Mungu alivyomwambia, nimekuweka kuwa baba wa mataifa.
he also started saying, I am father of many nations.
Abraham pia alianza kuongea kwamba mimi ni baba wa mataifa.
His name changed from Abram
Jina lake likabadilika kutoka kwa Abraham.
to Abraham,
To Ibrahim,
father of many nations.
baba wa mataifa mengi.
Sasa angalia, huyu mzee hapo na mke wake ni jirani yako, ana mtoto, ana binti tu anasaidia pale nyumbani kazi, ana mtoto, ndio anasema mniite baba wa mataifa, na jina lake linamaanisha ni baba wa mataifa. Mkimwita Ibrahimu nasema baba wa watoto wenu, baba wa mataifa. Wakiuliza ana mtoto, nasema ati hata moja hana. Ndio shida. Baba anapenda kusema ndio shida ya wakole,
Walokole.
ya walokole. Siku zingine nasema baba na yeye anatudharau walokole. Ndio shida. Nisiende huko. That's, you see, we have a problem. We don't want to say what God says.
Tuna tatizo hilo, hatutaki kusema kile ambacho Mungu anasema.
And we want God to work on our behalf.
Na tunataka Mungu atende katika maisha yetu.
God has already worked.
Mungu alishafanya katika maisha yetu.
You just need to say maneno ya ushuhuda.
Unatakiwa tu kusema neno la ushuhuda.
Hallelujah.
Amen.
Now, when you speak the word of testimony, the world will not agree with you.
Unavyoongea neno la ushuhuda, dunia haitakubaliana na wewe.
Because if you tell me you are rich,
Kwa sababu unavyoniambia mimi ni tajiri,
according to the world,
kutokana na neno lako,
we have to see things that show that you are rich.
tunatakiwa kuona vitu ambavyo vinaonesha kwamba wewe ni tajiri.
And this is where we have a problem. Yes.
Anasema kulingana, naomba msikilize, tunajifunza somo la maana sana. Kulingana na dunia, dunia haioni kama Mungu anavyoona. Kwa mfano kama wewe hapa ambaye huna kitu unasema mimi ni tajiri, dunia inasema a huyu sio nani, sio tajiri kulingana na nini?
Sio tajiri.
Na dunia. Lakini wewe una sauti nyingine, una sauti nyingine kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wewe inabidi useme kama Mungu alivyosema, alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri.
Tajiri.
Kwa useme, utangaze ya kwamba mimi ni tajiri. Sasa dunia haiwezi kukuelewa.
Hallelujah. Thank you, Pastor. So, you shouldn't have a problem of wanting to agree with the world. Usiwe na shida ya kutafuta wa kuamini, dunia ikuamini. Usiwe na hiyo shida. Wewe ni mtu wa mbinguni na lugha yako ya mbinguni. Kwa hiyo hawezi kukuelewa vizuri. Hawajui lugha yako. Wewe ulitoka mbinguni, mtu wa mbinguni, na nchi yako ni mbinguni, na nchi ina lugha. Na hii nchi lugha yake tukiongea hapa tunaonekana kama waongo, kama tunajifurahisha. Sasa ndiyo lugha yetu, ndiyo lugha ya maana hiyo. Mungu mwenyewe Baba wetu anatuambia tuongee. Kabila yetu ya mbinguni tunaongea hivyo.
Kutoka wapi kwenu mnasema kabila yenu?
Mnyakyusa.
Na Wamakyusa wako na lugha yao. Na Wasukuma wako na lugha yao, sawa? Mwakyusa akiimba nyimbo ina maana yake. Si hivyo hivyo? Sisi huko tuko hivyo, sisi huku Zambia. Kila kabila wana lugha yao na nyimbo zao. Ukimuona tu akiongea hiyo lugha unajua huyu ni nani? Huyu ni Mnyamwanga, huyu ni Mwemba, huyu ni Mnyanja. Sasa kwa nini unajiforce uongee kama Mwakyusa wewe nani?
Mchaga.
Nyakyusa.
Wewe Mchaga. Wachaga wako na lugha yao na tabia yao. Nienda sehemu kula pale Sogea, pana Mchaga pale. Huyu mtu ana hoteli ya chakula pale, nienda kupata chakula. Wakanionyesha ndiye mwenye biashara, nishangaa. Ndipo waniambia ndivyo walivyo Wachaga. Hawako kama Wamakyusa. Mwakyusa hata hana hela, anajifurahisha na anavaa kama ana hela sana. Sasa Mchaga sio alivyo. So na sisi tuko na kabila yetu, sisi watu wa mbinguni tuna lugha yetu, na hii lugha ni ndio inatusaidia tufuate vile Mungu tayari ameshatufanyia. Hallelujah. If you love what I'm saying, give God a clap offering. Mwambie jirani yako, hili neno tamu sana.
Hili neno tamu sana.
Ni maana.
Maana.
Hallelujah. Now, Hebrews chapter 3 verse 1.
Waebrania 3 chapter
3 verse 1.
Waebrania 3 mstari wa kwanza.
He says, therefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Christ Jesus. So, tusomee hapo kaka.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Confession ndiye maungamo.
Ndiyo.
Maungamo kusema.
Maungamo.
Aha. Kristo, Jesus is the high priest of our confession.
Yesu ni kuhani mkuu wa maungamo yetu.
Now, the work of the high priest
Kazi ya kuhani mkuu
is to receive the offerings on behalf of the people.
ni
The offerings on behalf of the people and present it before God.
kupokea sadaka zinazotoka kwa watu na kuzipeleka kwa mbele ya Mungu.
And our offering is our confession.
Na sadaka zetu ni maungamo yetu.
If you have not listened to anything I've said, listen to this point to help you.
Kama hausikilizi kile ninachokwambia, sikiliza hii point ninayoisema.
Acha vya kuuma uma vya wanasofa vya kuuma uma, viache hivyo. Sikiliza hii. Hallelujah. Jesus is the high priest.
Yesu ni kuhani mkuu.
Do you know that even in the other world they have a high priest? Wachawi wana kuhani mkuu anapokea sadaka zao.
Na shetani vile sadaka ile ameleta inasema ndivyo shetani anamfanyia. Mmeshanielewa? Jesus is our high priest. Yesu ndiye kuhani mkuu wetu na yeye anapokea sadaka. Sasa kwa hii neno inasema ni kuhani mkuu wa maungano yetu.
Ungamo yetu.
Kwa hiyo hivyo unaongea, huyu kuhani mkuu anapokea. Sijui unaongeaje kila siku. Sijui unaongeaje ukiumwa, sijui unaongeaje ukipata shida, sijui unaongeaje. Huyu kuhani yuko tayari kupokea ile sadaka ya
Maungamo.
maungano. So check what offering you are giving with your mouth.
Kwa hiyo angalia sadaka unayoitoa kwa mdomo wako.
Hallelujah.
Amen.
Because how do you expect the high priest to take the negative offering before God? The offering that is contrary to his word.
Kwa hiyo tunatoa sadaka ambazo uangalie sadaka ambayo unaitoa mbele ya Mungu kwa ajili ya kuhani mkuu kuipeleka mbele ya Mungu.
Tunampa kazi kubwa sana. Tunatoa sadaka mbaya. Tunatoa sadaka ya magonjwa. Tunatoa sadaka ya umaskini. Tunatoa sadaka tunasema mimi maskini, tunataka atuombee tubarikiwe. Tunatoa sadaka ya kusema mimi nimeumwa, tunataka kuhani mkuu atuombee. Ni kazi kubwa sana mnampa. Na pia akipeleka ile sadaka, kuna huyu accuser of the brethren, kuna huyu shetani anasimama kusema huyu anasema hivi, kwa nini wewe unataka umsemee vingine? Mmeshanielewa? Baba aliwahi kutufundisha kusema Mungu ndiye judge. Ongea.
Baba aliwahi kutufundisha kwamba Mungu ndio jaji na shetani anakuwa ni mshtaki wetu.
Aha. Kristo.
Kristo anakuwa ndo mwanasheria wetu ambaye yuko upande wetu.
Sasa uliwahi kwenda mahakamani? Uliwahi? Jamani, uliwahi kwenda mahakamani? Mkimkuta mwenye sheria, akili, tunamuita akili,
Hakimu.
Hakimu,
hakimu. Hakimu ndiye jaji. Niona wengine wanaandika kwenye maofisi akili ndiye
Wakili.
wakili, wakili,
wanaki wakili. Wakili ndiye lawyer.
Lawyer, mwanasheria.
Ukienda mahakamani utakuta hakimu na wakili, kunakuwa na wa kutoka polisi wanamuita prosecutor,
Akiuza sitaki.
accuser, mstaki. Kunakuwa mstaki. Mstaki anakuja kwa hakimu na kuongea kesi. Tunasema
ni kesi.
hivyo hivyo. Na kuongea kesi, anasema huyu alisababisha ajali na watu walikufa pale Kilimanjaro, walikufa watu 8. Mungu amitie moyo, nakumbuka hii ajali. Wakimkamata anasema huyu aliyesababisha ajali na watu walikufa 8. Mtu wa maina hii anatakiwa na wanyongwe. Ndipo wakili wake anakuja anasema, hakimu, nataka niseme hivi, huyu dereva ana leseni, na kwa kupewa leseni ana uhuru wa kuendesha gari barabarani, na pia kwa muda mrefu ameendesha gari, hajawahi kusababisha ajali. Na hii ajali hivyo ilitokea, alipiga honi. Sasa kulikuwa watu wa mabajaji bajaji walikuwa wanapita, na hii anaendesha lori. Lori kupiga breki ni ngumu sana. Hii ajali hajasababisha, imetokea tu. Nataka mnisikilize hakimu.
Ila naongea wakili huyu lawyer, ni hivyo alimwambia, yule akili hajakuwapo.
Wakili. Yes.
Sasa huyu dereva ndio alimuelewesha kusema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kristo anamuelewesha kivipi? Itakuongea kwa Mungu. Mweleweshe kama hivyo neno limesema, na matokeo utapata.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Unaona, maana haiwezi kuendelea kuendelea kuendelea, maana unawapa kidogo na tena wanakukumbuka. Baba,